Gangsta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpendwa wa kipindi cha JayCNews, asante na shukrani kwa unazidi kuchukua muda wako na kuweza kutufuatilia. Behind camera tunakumbusha kama ni Hamza Tusli, my name KUBE_DRAMA. Asante kwa mmeshafanya mchezo wa subscribe, like, share na comment kupitia news hii. Siku ya leo niko na Ismail, Director Ukebratan Kampuni. Inakuwaje bro?
Salama kaka.
Uko fresh?
Namshukuru Mungu niko sawa.
Kwanza nikupatie sifa zako tu, niambie sifa tatu za msanii kuwa bora.
Sifa tatu za msanii kuwa bora. Moja kwanza ni adabu.
Yeah.
Moja ni adabu. Kisha mbili, kujituma.
Yeah.
Tatu, uwe mbunifu.
Ni kweli msanii ni mbunifu wa kitu chochote, si ndio? Kisha kuna baadhi ya kitu anasema uongo kwa mchezaji, ukweli kwa mtazamaji. Hiyo sentence imekuja vipi kwenye sanaa?
Hiyo sentensi naweza nikasema kwamba imekuja kwa sababu ukitazama sisi tunaofanya sanaa tunaigiza maisha ambayo hayajawahi kuwa kwetu, aidha hayajawahi kuwa kwangu, lakini yalipitia kwa mtu mwingine.
Ndio. Ndio.
Kumbe kusema niaigize ili yawe kweli, napashwa niigize uongo, lakini niingie kwenye monde imagine na kuyafanya yawe reality, ili ule mtazamaji akitazama aone kwamba ni kweli. Ushaona? Yeah.
Neno sanaa imeletwa na nini ama imeundwa na kitu gani?
Neno sanaa naweza kusema kwamba imeumbwa, neno sanaa imeumbwa na creativity. Maana sanaa ni vitu tofauti, sio movie tu. Sanaa ni ubunifu. Hata mchoraji ni sanaa, mfumaji ni sanaa, ngoma ni sanaa, vitu vingi. Sana.
Nahitaji uchague msanii mmoja ambao uko faster kabisa kwenye industry ya movie BURUNDI, mpige naye picha. Afu mwisho wa siku uifanyie promote ya kutosha na ndio unajisifu kama kabisa nimepiga naye picha kwa kupata bahati kubwa. Inaweza kuwa ni msanii gani?
BURUNDI.
Yeah, kwenye industry ya movie.
Kwa kweli kama nikisema hakuna msanii hata mmoja, naweza kuwa niko mbahili. Sawa.
Yeah.
Lakini kwa wasanii wa BURUNDI, mtu ambaye ninayemjua na ninayemkubali kutokana na support zake na kazi zake, John Care.
Yep.
Yeah.
Hivi ni movie gani ambao ukiwa off kabisa unatamani hata siku moja uipate uweze kuiangalia?
Niweze kuiangalia movie ambayo John Care amefanya. Yeah, inaitwa Force Enemy. Ile movie kabisa ninavyoisikia na ninavyoiona vipande vipande, naitamani niione yote.
Okay.
Maana imenijenga vitu vingi sana na kuwa na shauku nifanye kitu kama kile.
Kauli ya mwisho kuambiwa na mtu wako wa karibu kuhusiana sanaa ukakwazika ilikuwa ni kauli gani?
Kauli ya mwisho. Nakumbuka mama yangu mzazi aliwahi kuniambia kwamba hiyo sio fani, unapaswa iache.
Okay.
Yeah. Hilo ni neno ambalo lilitumaga mimi na ikaa najifikiria kwa nini mamangu mzazi ananikata tamaa. Lakini mwisho wa siku yeye ndo alikuwa tena mwingine wa kwanza wa kunifariji.
Kuna tabia tatu ambazo naizungumza kwa wasanii: wa malaya, wa bahiri, watapeli. Ukweli gani uko hapo katika mambo matatu?
Kwa kweli naweza nikasema kwamba hizo tabia ni uongo kwa msanii. Bali mwenye hizo tabia anakutaniwa nazo tu. Anapoingia kwenye usanii inakuwa ni rahisi kwa kupata, yani kwa kudhahirisha.
Kila mtu anajivika taji ya director hali ya kuweza kufuata wasichana kwenye kundi lake. Kuna ukweli kwa hapo?
Ya ukweli upo.
Inatokeana na nini sasa?
Kitu cha kwanza unakuta kwanza watu wanaenda kwenye kazi hawajui ni nini walichokuwa wanakifanya. Unakuta mtu anaingia kwenye sanaa ili aonekane tu ni star, apate wanawake. Unakuta mtu anaingia kuwa director ili afundishe watu, wanafunzi, wanawake ili waje kwake, na kusema unakuta ampe seni mpaka mtongoze.
Sawa, aibu gani ambao utamani siku moja ufanye kazi? Kazi gani ambao utamani kuifanya siku moja ili ulinde aibu yako?
Kazi ambayo sitamani kuifanya.
Kwa kuwa kazi hiyo inaweza kukutia aibu hata kwa majirani ama kwa watu ambao mtakutana nao mtaani.
Kazi ya kwanza ambayo naweza nikashindwa kuifanya kwa sababu ya kuogopa aibu. Naogopa sana kujishusha thamani yangu.
Vipi sasa?
Yaani nikimaanisha kwamba wanawake, sawa? Naogopa sana kutumia uhuni kwenye kazi yangu.
Asante na shukrani. Labda kidogo tumuuliza Director Ismail kwa swali moja tu, ama jinsi tunavyosema ni lala salama kwa kipindi cha leo cha JayCNews, ni kwamba atuambie 7 elements Kwa Kiswahili aidha kwa Kiingereza, ila utuambie 7 elements ambazo zinamhusu director. Mambo masaba ama vipengele visaba ambavyo ni lazima kila director avikamilishe ili aitwe director.
Kwa hicho kitu naweza nikajaribu kusema vile ambavyo ninavyovijua.
Ndio.
Sawa. Kwanza moja, mimi ni director wa movie ya leo.
Yeah, tumeelewa hivyo na ndio maana msumari leo umekuchoma.
Sawa?
Yeah.
Yeah. Mimi ni director wa movie. Ila kisheria mimi sijawa director. Sawa?
Asante kwa maana siku ya leo tumemsikia brother Ismaili, director from Ukibratan Company.
Wacha nikwambie kwanza kwa nini. Kwa nini sijawa director?
Yep.
Yeah. Director anapaswa awe na vigezo vingi.
Kama vigezo gani sasa?
Kigezo cha kwanza, director unapaswa uwe na cheti cha udirector. Uwe umeusomea. Kitu cha pili, director unapaswa uwe engineer wa kila kitu. Director unapaswa ujue kulegre mata light. Director unapaswa ukosoe cameraman, producer.
Yep.
Director unapaswa ukosoe editing. Sawa? Hivyo vitu vyote unapaswa uvijue. Kumbe unapaswa uwe engineer. Lakini kwa leo
Neno moja tu. Wewe ni mwalimu, mwanafunzi ama director?
mimi ni mwalimu.
Mwalimu.
Yeah.
Niambie vipengele vitatu vya mwalimu wa sanaa.
Mwalimu wa sanaa. Mwalimu wa sanaa, kitu cha kwanza, kazi ambayo anaihusika ni kufundisha wanafunzi.
Vipengele vitatu. Ukishaitwa mwalimu manake kuna baadhi ya vitu ambavyo unafunza.
Yeah. Unapaswa uwe na elimu.
Hiyo tayari elimu ishakuwa nayo sasa, unaitwa sasa mwalimu, vipengele sasa vitatu.
Yeah. Vipengele vitatu.
Yep.
Vipengele vitatu vya kuitwa mwalimu. Si unapaswa uwe msanii.
Asante, siku ya leo nakwambia msumari wa moto umembana ni brother Ismail. Asante na shukrani kwa umesha subscribe to YouTube channel yetu. Inaandikwa ni JC Production. Tunakumbushia behind camera ni Hamza 2. Hit Gangster.